Siasa ya Kenya imebadilika. Kama mbunge anaweza kafukuzwa na mamilioni ya pesa ambaye alitumwa kuja kugawanyia watu, na watu wakamwambia wewe na pesa yako yote kwenda zako, rudi nayo Nairobi huko. Mbunge, kwa sababu saa hizi hapa ni Western Bungoma, watu wanasema kama wewe hautaongea sauti ya Zakaria Baraza na hautaongea mambo ya Natembeya, watu hawataki kusikia mambo mengine. Mbunge alifukuzwa na pesa zake, na huyo mbunge, hebu angalia hii video mpaka mwisho uone vile raia wamebadilika, wamekataa pesa, wamekataa kila kitu, wako na msimamo yao moja. Bungoma wanasema kama bila Zakaria Baraza na Natembeya huwezi kuambia hawa lolote. Angalia hiyo video hadi mwisho.
Watu wa mlima huu, unajua sisi huko chini tumeamua kwamba leadership ya county inakuwa rotational. Ikitoka saa hii hapa chini Kimilili inaenda Kanduyi, ikitoka Kanduyi inakuja hapa Mount Elgon, kwa vile hakuna Mount Elgon ile amesema. Tunataka irotate ndio mtu ya Mount Elgon awe gavana bila kusema ati oh, ati sisi tunataka tuwe deputy, ati sisi tunataka tuwe, because mlima peke yake haitapitisha mtu, hamwezi pitisha. Mlima peke yake haiwezi pitisha gavana. Tuko ka constituency sub county tisa. Tim Wanyonyi alinituma salamu, amenipea nilete hapa, na watu ya hapa mpokee hiyo salamu. Hey, mpokee hiyo salamu ya gavana mpya basi, na muendelee nayo namna hiyo. Na okay, na nimesikia hiyo. Najua mnapiga kelele tu, lakini mi najua hiyo. Ile mi nataka kuona hapa saa hii, eh? Hata ile vitu nilipewa niende nayo, niende nayo. Wacha nione kama pesa hii hamtakataa, ninajua wacha hamtaki. Hii pesa mingi ambayo nimeleta, hata nilifikiria mko watu wengi, na kumbe ni wachache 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 wachache. Nimeona mko wachache, hata hii pesa ya mea nimekuja nayo hamwezi maliza. Sasa baada ya hapa nione kama mtapanga laini, nifinye ama nisifinye. Nifinye, nifinye, lakini mufikirie vizuri, muwe na mafikira sawa sawa kuhusu Tim Wanyonyi. Hiyo ndio ambayo naweza kuachia nyinyi. Huyu Didmus ni muongo, anawadanganya danganya hapa tu. Huyu ni muongo, huyu ni kijana muongo.